Piga kwa juu. Unampenda Mama Samia, makofi piga kwa juu. Sikia twende. Unampenda Jongela wetu, piga makofi kwa juu. Sikia wote. Nipe mzuka wa CCM tunatamba nao. Nipe mzuka Kasiru tunaondoka nao. Oktoba. Sikia hiyo. Oktoba.
Tunamshukuru Mungu kwa sababu tumeshamaliza sehemu kubwa ya wilaya. Tumeenda kwenye kata zote, tumezimaliza kata, tumemaliza tarafa. Sasa hivi tunaenda kwenye vitongoji kama tulivyokuja kwenye kitongoji hiki. CCM oye! Na kwa nini tumesema lazima tumfikie kila mtu? Tunaenda kwenye vitongoji kwa sababu hakuna kitongoji ambacho hakuna alama ya Daktari Samia Suluhu Hassan. Vitongoji oye! Vitongoji safi! Ndio maana tukasema tuje tuwaambie. Kipindi kilichopita tulikuwa tunapenda kutembea kwenye ngazi za juu. Unakuja katibu wa mkoa akishuka anaenda kwenye jimbo. Mkutano utafanyika mmoja labda pale Ndungu au pale Miamba au pale Kihurio, lakini Vunta hatufiki na kwenye kijiji kama hiki hatuji. Lakini mwaka huu tumesema kwa kuwa anagombea mwanamke, mwanamke wa shoka, mwanamke shupavu, mama msikivu, mama mwadilifu, mama mwenye maono, mama mwenye uchungu na Watanzania wake, tukasema tutamfikia kila mwanamke popote alipo. Tukawaambie tarehe 29 CCM oye, tarehe 29 wanawake kwenye nchi hii tuna jambo letu. CCM oye! Tumepata uhuru wa taifa letu mwaka 1961. Hajawahi kupatikana mgombea mwanamke. Aliwahi? Aliwahi kugombea mwanamke? Mwaka huu kwa kudra ya Mwenyezi Mungu, Mungu ametupeleka vizuri. Leo na sisi wanawake hatugombei tu diwani wa jimbo, hatugombei tu diwani wa kata. Kipindi hiki Mungu amesema tutakalia kiti cha ufalme. CCM oye! CCM oye! Na kiti cha ufalme ndio urais, si ndio? Kwa nini Samia anagombea? Anagombea kwa sababu baada ya kupokea kijiti kutoka kwa mtangulizi wake kwa miaka yake minne, Daktari Samia amefanya kazi kubwa ambayo haijawahi kufanyika kwenye taifa hili. CCM oye! Amefanya kazi kubwa ambayo haikuwahi kufanyika kwenye nchi yetu. Sasa hivi elimu, hakuna mtoto anayeshindwa kwenda shule, ama mzazi wa kiume ama wa kike anayekimbia kupanda milimani kwa sababu anadaiwa ada ya mtoto. Yupo? Kama yupo wanaume niambieni, yupo? Huyo ni Samia. Amesema mtoto atasoma bure kuanzia darasa la kwanza mpaka kidato cha nne bila kudaiwa chochote. Kitu ambacho sisi wazazi tunatakiwa kufanya, nunua sare ya shule, mnunulie mtoto madaftari, lakini kazi ya kujenga miundombinu ya mtoto kusomea ni kazi ya serikali ya CCM inayoongozwa na mama kamanda Daktari Samia Suluhu Hassan. Nataka nisikie vigelegele vya wanawake hapa. Amejenga shule, amemaliza. Unajua niseme nisiseme? Kwenye maeneo mengine siku hizi wakifunga harusi wanaenda kupiga picha kwenye madarasa ya shule. CCM oye! Kwa nini wanaenda kupiga? Sasa hivi madarasani ni kuzuri, na kwenye maeneo mengine kuna mahali ikifika saa 11 watoto hawataki kurudi nyumbani, wanataka kuendelea kukaa kwenye mazingira mazuri. Hapo vipi? Hiyo ni kazi ya Mama Samia Suluhu Hassan. Lakini mama hakufanya mwenyewe kazi hiyo. Ili mama ajue kwamba kuna shughuli inatakiwa kufanyika kwenye jimbo la Mashariki. Yuko mpiganaji Simba jike, Simba mama, Iron Lady, chuma cha pua, si mwingine ni ndugu yetu Anne Kilango Malecela.
Anne Kilango Malecela oye! Yaani huyu mama akinguruma bungeni, bunge linatulia kusikiliza mama huyu, mama yetu shupavu, ndugu yetu Anne Kilango anasema nini leo, akipeleka hoja yake ya madarasa mpaka jambo lake lifanikiwe. Kilango oye! Kilango safi! Lakini ndugu zangu wa Vunta, ninyi ni kata ya Vunta, si ndio? Leo mimi toka nizaliwe ndio nimepita hii barabara ya hapo. Yaani kama anapelekwa bungeni mbunge ambaye hana uchungu na Watanzania, barabara hiyo haijengwi. CCM oye! Barabara hiyo haijengwi. Lakini leo nimetoka Moshi asubuhi saa 3:30 niko hapa, nimepita kwenye barabara hiyo. Piga kelele kwa Kilango. Na haijaishia hapo, hiyo barabara iko kwenye ilani hii ya uchaguzi kwamba kwa kipindi hiki cha miaka 5 barabara hiyo ya Hedaru Vunta Miamba kilomita 42.44 itajengwa ili kila mtu apite kwa uhuru, apite vizuri. Una mazao yako unapeleka Hedaru, kuna mgonjwa anasafirishwa kwa urahisi, kuna harusi ya mtoto hivyo. CCM oye! Nani kama Kilango? Kilango amelia, chama kimesikia, tumeweka kwenye ilani, na ilani hii ni ilani ya mkoa. Kwa hiyo tutakuwa tunakumbushana kila wakati. Lakini kama haitoshi, mama huyu kwa kutambua kwamba kina mama wanateseka na swala la maji, CCM oye! Mnateseka na swala la maji, uongo kweli? Kuna mradi unakuja uko kwenye ilani hapa ambao utaleta maji mpaka hapa Vunta. Huu mradi wa maji utapitia vijiji vya Vunta, Mwala, Papa, Njagu na Kidunda. Piga kelele kwa mama huyu. Nani kama mama Kilango? Nani kama mama Kilango? Mnataka maendeleo? Mnataka maendeleo? Ukitaka maendeleo chagua CCM, kwa sababu CCM ndicho chama chenye rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na si mwingine ni mama yetu Samia Suluhu Hassan. Samia oye! Kama haitoshi, tuna zahanati yetu ile pale inajengwa, si mnaelewa? Zahanati ile inaenda kukamilika, na ikishakamilika huduma zitatolewa na tutaleta madaktari wa kuwahudumia wote, na sio madaktari, tutaleta vifaa tiba. Nani kama CCM? Sasa mkienda kuchagua kwingine kule hamwezi kupata hivyo vitu tunavyovisema hapa. Mtetezi wa wanyonge ni Mama Anne Kilango, ndiye anatetea wanaume, anatetea vijana, anatetea watoto, lakini anatutetea na sisi kina mama wenzake. Kwa hiyo ni lazima tukitaka kupata yale yote ambayo tunayahitaji, kwa maana ya shule za sekondari vizuri, kwa maana ya vituo vya afya, kwa maana ya ujenzi wa barabara, kwa maana ya maji, ni lazima tumchague mgombea ambaye anaweza kutoka hapa tulipo akaenda akagonga kwa rais. Maka kwanza anatoka anaenda kwa waziri, akiona waziri anachelewa chelewa anaenda kwa rais, anamwambia mama, wale wananchi wako wana kero ya maji. Mama anamleta Aweso hapa. Aweso oye! Kwa ajili gani? Mmechagua vizuri. Lakini kama haitoshi, huyu mama ni mtetezi wenu. Mmesikia kwa wale ambao mlikuwa kwenye mkutano wa mgombea mwenza, Mama Anne Kilango aliomba hospitali ya wilaya. Hakuomba hospitali ikajengwe kule magharibi, ameomba hospitali iletwe hapa kwenye jimbo lake. Ndio maana mlisikia akiomba apewe wilaya Kichama. Maana yake wilaya ikiletwa Kichama, katibu wa wilaya akishafika, halmashauri itaanzishwa. Halmashauri ikianzishwa, mkuu wa wilaya anakuja. Hospitali ya wilaya imejengwa haijajengwa? Piga kelele kwa Anne Kilango.
Niwaulize, hivi wale wanaokuja kwenu kuwahadaa, hayo maneno wanayasema? Wanayasema? Au mnataka kwenda kuchagua watalii ambao hamjui mahali pa kuwashika? Akija kuwahadaa mkadanganyika, mkatoa kura zenu, mkishaampa ndio bye bye. Atakuja baada ya miaka 5 tena kuja kutafuta kura zingine. Sumu haionjwi sumu. Ukitaka maendeleo chagua mafiga matatu ya Chama cha Mapinduzi. Figa la kwanza ni mtoto wenu Mongella. Mchagueni diwani anayetokana na Chama cha Mapinduzi aweze kushirikiana vizuri na mheshimiwa mbunge. Mbunge apeleke kero na changamoto tulizonazo kwa Mheshimiwa Rais. CCM oye! Lakini figa la pili ni mama yetu kipenzi, sio mwingine ni Anne Kilango Malecela. Mama huyu ni simba wa maendeleo yenu. Ukimwangalia kwa umri alionao na kazi anazofanya ni vitu viwili tofauti. Unaweza ukasema ngoja nimpe kijana mwenye miaka 20, lakini yule kijana asiweze kwenda kufanya kazi huyu mama anayofanya. Kupanda milima na kushuka, kupanda milima na kushuka, kupanda milima na kushuka. Nani kama Kilango? Nani kama Kilango? Kwa sababu hiyo niwaombe watakaompa ndugu yetu Mongella kura, naomba mikono juu. Wasiotoa ni wachawi wa maendeleo. Hebu mikono juu na vigelegele vya hali ya juu. Haya, watakaotupa kura za mama Anne Kilango Malecela, mikono juu. Anne Malecela oye! Malecela safi. Lakini mtu wa tatu omba kura kwa niaba yake, na yeye si mwingine ni mama la mama, Daktari Samia Suluhu Hassan, kipenzi cha Watanzania, mama ambaye amewajali watoto. Hakuna mwanamke mjamzito sasa hivi ambaye akienda kliniki kuna vitu anadaiwa apeleke. Kama yupo niambieni, mimi nishughulike na huyo. Haya, kuna mwanamke au baba unaiteseka mtoto kwa kuwa anafukuzwa shuleni. Tunataka wewe usipopeleka mtoto shule tukushughulikie. Yaani aandikwe kama amefikia umri aende shule. Hayo mambo mengine tuachieni serikali. Nunua sare yake, nunua madaftari na kalamu, mtoto aoge vizuri aende darasani. CCM oye! CCM oye! Kina mama oye! Tunataka Mama Samia kipindi hiki apate kura za kumwagika. Kina mama oye! Kina baba safi! Na kura anazopata Samia ndiyo apate Mama Kilango. Narudia, kura anazopata Samia ndiyo apate Kilango. Kura anazopata Kilango ndiyo apate diwani. Mama anasema kwa siku zake 100 endapo kwenye kata yetu ya Vunta tutampa kura za kutosha, kipindi hicho haya yote yaliyoahidiwa kwenye ilani atahakikisha anatekeleza. Kura za CCM ni za asubuhi, kuanzia kituo kinapofunguliwa mpaka saa 6 tumemaliza. Na ukipiga kura yako nenda nyumbani kaendelee na majukumu yako, si ndio? Ukipiga kura nenda kapumzike, endelea na majukumu ya nyumbani kwako. Subiri baadaye wakijumlisha kura, matokeo tutayapata. Utafika kwenye kituo watakupa karatasi ya kupigia kura ya diwani. Diwani wa kata hii ndugu yetu Mongella, yeye yuko namba 2 kwenye karatasi la kupigia kura. Utapewa karatasi, utatizama jembe na nyundo, ndio alama yetu iliyoko pale ya Chama cha Mapinduzi. Alafu kuna sura ya Mongella, alafu kuna boksi. Tiki vizuri ukiwa umetulia, ukiwa unajua unachokifanya, unachagua maendeleo yako. Tiki vizuri, kunja karatasi, chukua la mbunge. Ukichukua karatasi ya mbunge, jina letu bado liko namba 2. CCM oye, liko namba 2. Utakuta nembo ya chama, jembe na nyundo na kijani kizuri kimetulia pale. Alafu utamuona mama ametulia mweupe.
Katulia, hana maneno mama wa watu. Kilango oye! Kilango oye! Tiki taratibu, yani kwa raha zako, wala usumbuliwi na mtu. Tiki vizuri, ukimaliza kunja. Alafu utapewa karatasi la urais. Karatasi la urais, wagombea ni wengi, lakini sisi Chama cha Mapinduzi tuko namba 1 kwenye karatasi la urais. Utakuta jembe na nyundo, alafu kijani kimetulia. Mwangalie mgombea mwenza vizuri, Balozi Daktari Emmanuel John Nchimbi, alafu kwa pembeni kidogo amekaa super woman, mama la mama, Daktari Samia Suluhu Hassan. Mtizame, mwambie mama, tunakushukuru kwa maendeleo uliotupa kwa miaka 4. Tunakupa tena heshima ya kuwa rais wa nchi yetu ili utuletee maendeleo zaidi. Unachukua kalamu yako unatiki taratibu. Ukishatiki kunja. Ya kwanza katumbukize kwenye boksi la udiwani, ya pili ya mama Kilango tumbukiza kwenye boksi la ubunge, lakini ya tatu ya mama tumbukiza kwenye boksi la mgombea urais. Utakuwa umekamilisha kazi yako vizuri, na ukiwa umemaliza hiyo kazi yako unatoka taratibu kwa raha zako. CCM oye! Naomba nimwombe mgombea ubunge aje awaambie maneno machache.
Ame Kilango kipenzi cha watu, ana malengo na Same Mashariki. Kama mashule amejengwa kipindi chake, ona watoto wanasoma kipindi chake, zahanati zimejengwa kipindi chake, vituo vya afya vimejengwa kipindi chake, barabara zinajengwa kipindi chake, na umeme unawaka kipindi chake.
Kina mama hoye! Kina baba hoye! CCM hoye! Ndugu zangu wa Kasiru Kagati, leo nimefurahi sana kweli. Leo nakuwa na mkutano hapa kwenye kijiji, lakini nikati hai shiga ntoge Kasiru Kagati hadori, tuwapunguzie mwendo wa kuteremka mpaka Papa, uteremke kwa kupenda tu kuja kusikiliza mara ya pili, lakini tukasema tutapita Kasiru Kagati. CCM oye! Kwanza katibu wa mkoa, kitongoji hiki cha Kasiru Kagati tunaomba upeleke shukrani zetu za dhati kwa rais. Umeme huu umepatikana kipindi chake. Umeme umepatikana kipindi cha Mama Samia Suluhu Hassan mwaka 2022. Samia hoye! Samia hoye! Wana shukurani, na naomba wananchi wa Kasiru Kagati, tutaingia kipindi cha serikali baada ya uchaguzi kuanzia Novemba, Mungu akipenda, tutakuwa ni wakati wa kusambaza umeme. Kwa hiyo kwenye kitongoji kama kuna kaya hazijapata umeme, ni kipindi cha kusambaza umeme. CCM oye! Lakini jambo lingine ambalo wananchi wa Papa, kikiwepo na kitongoji cha Kasiru Kagati, ningependa mkijue, barabara yenu inayoitwa Malecela Road hapa Mwima nje, barabara ile iko ndani ya ilani ya uchaguzi. CCM oye! Ndani ya ilani ya uchaguzi namba 195, matengenezo ya barabara kwa kiwango cha changarawe kilomita 22, John Malecela Road. CCM oye! Mkishaona barabara imeingizwa ndani ya ilani ya uchaguzi, iyajengwa, inakwenda kujengwa. CCM oye! Kiongozi wangu katibu wa mkoa aliongea barabara yenu inayotoka Hedaru Vunda mpaka Miamba Ndungu. Hiyo ndiyo barabara kubwa ambayo ina kilomita 42 na point 44. Iko kwenye ilani ya uchaguzi, inajengwa. Kuna mlio kwenda Same, nyosheni mikono. CCM oye! Hala mlalayo ongeshe kitu kingi. Amesema barabara hiyo yeye anaongeza kusema ataijenga kwa zege na lami. CCM oye! CCM oye! Hiyo ni ahadi ya rais, Na mimi katiba inasema niwe naishauri serikali na kuisimamia. Ahadi yake nitamkumbusha tangu siku ya kwanza. Lakini Samia anaposema huwa anafanya. CCM oye! Rais Samia Suluhu Hassan oye! Anaposema jambo anafanya, ndugu wananchi. CCM oye! Niombe kura kama mgombea ubunge, nimwombee kura mkubwa wangu, mkubwa wangu mimi. CCM oye! CCM oye! Hapa ni picha ya Rais Samia Suluhu Hassan na mimi hapa. Yeye ndiye mkubwa wangu mimi. Mimi kazi yangu ni kisemeo chenu ndani ya bunge. CCM oye! Mongella ni kisemeo chenu ndani ya halmashauri. Wote sisi wawili hatuna pesa. Mwenye pesa ya nchi hii ni Rais wa Jamhuri ya Muungano Tanzania. CCM oye! Hakuna atakayekuwa rais tarehe 29, ni Samia Suluhu Hassan. Sasa ndugu zangu, mimi kabla ya kuomba kura zangu namwombea mkubwa wangu. Mwambona huo mlalaho? Mwambona huo ni mbahahemi. Yeye ndiye ambaye ana mamlaka kwenye nchi hii, na yeye ndiye mwenye uwezo wa kusema barabara ya Hedaru, Vunda, Miamba mpaka Ndungu ijengwe kwa kiwango cha zege na lami. Ana pesa. Kwa hiyo akisema anajua kwamba atafanya nini, atajenga kwa sababu ana pesa. Huyu ni lazima tumpe kura zote jamani, kwa sababu mkimpa kura zote, nikiingia bungeni naomba zile pesa nikiwa nimeshika hapa. Kwa sababu gani nashika hapa? Naringia kura za wananchi wangu. CCM oye! Mumpe kura zote, ndio zitanipa jeuri ya kubwira kikwidi kana. CCM oye! Sina uwezo wa kufanya kazi bila ya kuwa na Mongella. Sitafika kwa urahisi huku Kasiru Kagati. Nikitoka Dodoma naweza nikafika labda Bunda tu, nikaenda Mtii, nikamtuma mwenzangu ateremke kwenye kitongoji Kasiru Kagati. Naye mtuma ni yule aliyezaliwa naye tumbo hili Mongella. Mongella ni mwana ehe itumbo letangwani CCM. Tumbo moja limemzaa Samia Suluhu Hassan, likamzaa Anne Kilango, likamzaa Mongella. Ni tumbo linaloitwa CCM. CCM oye! CCM oye! Kasiru Kagati oye!
Mheshimiwa Mama Anna Kilango, mpenzi wetu, kipenzi chetu, mimi nasema nahakikisha kwenye halaiki hii ya tawi langu tarehe 29 ni kutiki Mama Anna Kilango. Zitakazokosekana naomba unitafute uniulize. Ndugu zanguni, tarehe 29 bila kubabaika, naomba ukifika pale, hebu mwangalie Mama Samia. Lakini pia baada ya kumwangalia Mama Samia, niombe tena ugeuze jicho, mwangalie mheshimiwa mpenzi wetu Mama Anna. Lakini pia baada ya kumaliza hayo, hebu mwangalie pia Mongella Maine diwani wetu. Tukiwapata hao wote watatu, naamini kwamba hakuna kitu ambacho kitashindikana.
Pale Kilango, pale madiwani tunatiki nao.